Jana niliwaambia kwamba nitakuja niwape mwendelezo wa tukio ambalo limetokea maeneo ya Keko Bora, ambapo niliwaonyesha hapo kipande cha tafrani ambayo ilitokea msibani baada ya watoto kuwa wanamtuhumu baba yao mzazi kusababisha kifo cha ndugu yao. Sasa mvutano ule ulikuwa umeendelea kiukweli, kwa sababu mganga alikuja, na mganga alivyokuja hapo aliwaambia kwamba mtu ambaye amemroga ndugu yao mpaka anaumwa hivyo ni baba yao. Kwa hiyo vijana walikuwa wamekasirika, wakafanya fujo na wakamtukana sana mzee wao, matusi ya nguoni yote, kwamba wewe baba ni mchawi, umemuua ndugu yetu na nini na nini. Sasa nikamwambia kwamba nitawaletea mwendelezo, kwa sababu nilikuwa nimetamani kweli kumpata huyo baba, lakini pia hata kuwasikiliza watoto wenyewe kwa ukaribu, kwa sababu sikuwa nimezungumza nao siku ile, kwa sababu fujo ilikuwa ni kubwa. Sasa bahati nzuri jana nilifanikiwa kwenda msibani pale, na nilivyoenda nilibahatika kuzungumza na Kurwa ambaye ni pacha wake ndo amefariki Doto. Nilizungumza naye na yeye akazungumza kuhusiana na ugonjwa wa ndugu yake mpaka kifo chake, lakini na yeye alikuwa anaendelea kusisitiza kwamba mbaya ni baba ndo ambaye amesababisha hayo yote. Sasa msikilize wakati anazungumza kuhusiana na hilo.
Kikubwa mno cha kuumwa ndugu yangu kilikuwa kinamsumbua sana sana, kichwa kilikuwa kinapata sana moto.
Anakuwa wa moto amesema.
Anakuwa kichwa kinakuwa cha moto mpaka kiasi cha kwamba mtu anapewa vidonge anaamua kutafuna vikavu bila maji. Kulalamika kuashiria kwamba kichwa changu mimi kinaniuma mpaka macho yanatoka usiku, si hatulali. Kishafika saa 4 shughuli imeanza, tunakaa macho mpaka saa 12 asubuhi, yule bwana ndo anapata usingizi.
Na kaumwa kwa kipindi gani?
Kaumwa toka mwaka jana mwezi wa 10.
Kichwa tu.
Yaani kuna vitu ambavyo alitegewa, alikanyaga mguu wa kushoto na mkono wa kushoto. Kwa hivyo vitu vikawa vimekimbilia kusimama maeneo ya kifua, kwenye pumzi hapa, kikawa kinatembea hapa kinakuja hapa. Ikafikia hatua akawa akiongea ni kama mtu mwenye udata, anatumia nguvu nyingi, matamshi hayatoki, mara mwisho inaashiria kutoka michozi. Nimezunguka sana kuangalia ugonjwa wake, labda hivi labda hivi.
Hospitali mlienda?
Tuna veti kwa hospitali tatu. Hospitali ya kwanza iko ya Wachina hapo, iko Mnazi Mmoja. Tulimpeleka pale akafanyiwa check up ya mwili mzima, tukalipa 480,000. Hatukulizika tena, tukakaa. Kuna daktari naye akatushauri, bwana njoeni Mikocheni, kuna hospitali ya wazungu, atapimwa check up, atajulikana kitu gani anaumwa. Sisi tukakaa, bwana, kwa sababu huyu mtu anaumwa, twende. Kapimwa, anapokula kuonekana kitu kinachoumwa, ila marehemu mpaka anakufa anaumwa kitu ambacho kinachomsibu mno, kitu kiko kimekaa hapa kwenye koromeo, kifua kuja juu, mwili una sweat sana.
Muhimbili hamkwenda?
Muhimbili hatukwenda kwa sababu huwezi ukaenda Muhimbili kwa sababu Temeke ni hospitali.
Temeke mlienda hiyo?
Temeke ndo mara mwisho juzi. Tukaongea, mzee Doto anaumwa. Kama Doto anaumwa, kitu ambacho kinachomsibu Doto sisi hatukioni. Na wewe kama baba yetu tusaidie, tunaenda nalo tunamtibia mgonjwa, lakini mwisho wa picha mgonjwa mwenyewe analia, analalamika, nipambanie maisha yangu ndugu yangu. Kaambia nitakupambania. Nitakupambania. Sasa tukaja kwenye hoja ya mzee ya kikao. Mzee akakubali, akamwambia mzee, lakini hapa kabla ya yote lazima tumlete mtaalamu. Wewe baba yetu mchafu, inabidi usafishwe.
Mkamwambia.
Mimi mwenyewe nilimwambia, nimekwenda kwa mtaalamu na mgonjwa mara tatu. Mtaalamu anasema mbona nifanya hivi baba yenu, kwani hili tukio la kwanza? Nikamwambia mimi sisadiki, sioni. Wewe ndio unaona. Kwa hiyo toto ananiambia mimi siwezi nikakataa. Nikamuuliza tena hivi, he, unachozungumza una uhakika nacho au unataka kuja kuchanganya maneno? Akanambia nina uhakika nacho. Nikambeba mgonjwa mpaka hapa, nikarudi naye. Mzee akatunafikishia ya za ugonjwa wa Doto, kama wewe ndo mchawi. Mzee atakataruki. Akaapa, mganga wenu mleteni hata kesho kama kidume, hata sasa hivi mleteni. Mleteni wa mganga wenu hata sasa hivi. Akiweza kuingia humo ndani kunionyesha uchawi wangu, yeye mwanamume, na kama akishindwa kunionyesha uchawi wangu mimi, atakufa hapa hapa. Kweli tumeongea vile na mzee, tukajua mambo yameisha. Kesho yake mwenzetu mzee wetu kaamka asubuhi, kakimbilia kituoni.
Mgonjwa bado anaumwa.
Mgonjwa anaumwa hapo haelewi. Akaenda polisi.
Ni vitu vya kusikitisha. Tunasema kuna binadamu, ila kuna binadamu wengine hawana huruma. Kuna mtu anakuwa na huruma, lakini kuna mwingine hana huruma. Sisi baba yetu hana huruma hata kidogo, yaani hata kidogo. Yule anamuuliza huwa anatukana, akamwambia sasa mzee, kesi ya namna hiyo hapa hakuna polisi, sisi hatuamini uchawi, tunasemaga hiyo ni mizimu. Kwa hiyo kakae na familia yako, wewe na ndugu zako wapigie simu waite wanatoka wapi. Hiyo siku ya Ijumaa Morogoro tumepata metabu sana.
Sasa na hawa waganga wa mwisho mwisho walikuja lini sasa?
Waganga mwisho mwisho, marehemu kabla hajafa mimi nileta mganga ndani, ndio hiyo akazua taharuki kubwa sana.
Mzee sasa.
Akati aliyeka kiapo aletwe mganga hata ikiwa mchana, nikamleta aje kumtibia mgonjwa. Mganga kuingia ndani anasema nyumba yetu chafu, nyumba yenu chafu. Na kabla mganga kufika, mganga alitegewa matego. Mimi naongea hapa wakati wote mwenyewe niko kwenye njia za watu ambaye wakufariki, kaniweka mojawapo, sio leo sio kesho, nipo kwenye watu ambao wanataka kuniua, ni mimi hapa.
Ndo mganga alivyokuambia.
Licha ya mganga mamangu, hatuwezi tukachungulia sehemu 10, sio sisi tu. Mdogo wake wa mwisho amechungulia Morogoro, anakwambia anaifanya hivi ni baba yenu.
Lakini pia nilipata nafasi ya kuzungumza na baba mwenyewe ambaye yeye ndio mtuhumiwa namba moja kuhusiana na masuala mazima haya ya kifo cha huyu mtoto wake Doto, kwamba baba, wewe ndio hasa unasemekana ndio unaisababisha vifo vya watoto wako. Msikilize hapo baba akiwa anazungumza kuhusiana na tuhuma hizo ambazo zinamkabili, ambazo kwake naona ni amedhalilishwa, lakini pia vile vile ni kitu ambacho kinamuumiza.
Kwanza nilipinge hilo la kwamba mimi namloga mwanangu. Hakuna kitu kinachouma kama mtoto. Umenielewa? Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nilikikamata, yule mtoto baada ya kukata sauti ofisini kwake, alivyorudi anaongea kama bubu. Yaani anaishia kwa ishara tu hivi, anafanya hivi. Mimi nikamuuliza tatizo nini? Akasema sauti. Nikaenda nikampa dawa zangu. Mimi ni dokta, si wa kubabaisha. Umeelewa? Mimi ni dokta, si wa kubabaisha.
Sio baba yetu.
Sio nenda leo kesho urudi. Nenda leo kesho urudi. Siku zangu tatu nakupa.
Za dawa za asili.
Dawa za asili, lakini chakula kwa chakula. Sio miti. Ni vyakula.
Na sio mganga, ni dokta.
Mimi ni dokta.
Sio mganga.
Sio, situmii tunguli wala chochote. Unaona hiyo? Akaniambia sawa. Asubuhi naamka mtoto wangu sauti inatoka kama kawaida, tunaongea na mimi. Nikamwambia nenda kaoge, ukishatoka kuoga urudi ili nini? Mimi nikupe dawa ukanywe kwenye uji na chai. Umenielewa vizuri? Waliposikia hivyo mwenyewe kakubali, sawa baba, ngoja nikaoge, nikitoka bafuni nitakuja kuchukua dawa hizo niendelee kunywa alafu niende ofisini. Kilichosikitisha ni kwamba toka siku ile waliposikia vile wakamhamisha, wakampeleka kwa huyo mganga aliyekuja jana.
Ah.
Sio mimi. Walipompeleka kwa mganga, mimi nauliza huyu Doto yuko wapi? Ah, Doto katoka. Doto yuko wapi? Doto katoka. Mwisho wa siku wanakuja siku ya Jumapili wanasema tumekwenda kwa mganga, tumeambiwa we baba ndio mchawi unayemloga Doto. Mimi kaambia sio mchawi. Siwezi kumloga mtu niliyemlea mpaka awe mtu mzima. Vijukuu na vitukuu viko ndani kwangu. Nawezaje kumloga mwanangu? Na mimi huyu ndiye ninayemtegemea. Basi ikawa hapo sasa kilichoendelea vurugu za watoto pale. Wao washakunywa pombe zao, wanasema mchawi wewe, mganga keshapandikiza sumu, keshalisha uchafu, sasa washageuka maadui kwangu. Kukulu kaka tutakupiga. Ndio nikawapeleka mimi polisi mimi mwenyewe. Nilipofika polisi kule akasema kweli mzee, sisi tuna mganga mkubwa kuliko yeye. Polisi kawaambia kama mna mganga mkubwa kuliko nyinyi, sisi hatuamini uganga, hatuamini uchawi, ila nendeni mkakae na wazee wenu muongee ili myaweke sawa.
Okay. Yaishi.
Waliporudi hapa hawakutaka kunieleza. Mimi nadai mtoto wangu aje hapa nimtibie mwenyewe, na mnasema mganga huko sauti haitoki tena. Kwa nini? Kwa nini mchukue huyu? Kuna nini mnachokitaka kwa mtoto wangu?
Tukaendelea hivyo mpaka juzi wananipigia tena, wamepigia, wamerusha kwenye mitandao, Adolf amekufa, Adolf. Watu wanakuja kuniambia saa 12
Kwamba mwanao
mwanao kafa. Tena wanakuja wanalia, nini, huna habari? Mwanao kafa. Mwanangu gani? Adolf.
Adolf Ndodo.
Ndio Doto. Kaambia amekufa. Habari hizi mmezipata wapi? Anasema ndio kwenye mitandao kote humo picha yake imerushwa. Mimi hapo nilisikia maumivu, nilitetemeka mwili wote. Nikawapiga simu, akapokea bao mdogo, nikamuuliza, wewe unasema kwamba umekuja kutoka Morogoro, kinachoendelea ni nini? Asema nimepitiliza huko kuja kumuona Doto. Doto anaishi wapi? Kwa nini wanifiche mimi? Ni mtoto wa kwangu, anatoka ndani, tunaongea. Mafanikio najua yapo, mtoto wangu anapona. Kwa nini leo hii nafichwa? Kuna nini mpaka leo mnanitangazia mwanangu kafa? Mlimtibia wapi? Kafia wapi? Chanzo kikawa hicho, nikamwambia hapa hamwezi kuweka kambi ya maiti, nirudishieni mwanangu, maana mlimuondoa akiwa anasema.
Hapo kwako.
Tatizo nilo liliozuka wao, kumbe kuna mganga wao anawapa nguvu, yani tuseme kawabadilisha akili, wamsikilize yeye. Sasa alivyo jana sikaletwa asubuhi, kaja kunilisha mimi, nikamwambia mimi sili uchafu kwanza mwenyewe, si umetengeneza mwenyewe, unatibu watu, kula kwanza.
Ndio mpaka jana alikuwepo? Alikuwepo eh?
Akanywa, akapimina kwenye kikombe na mimi akanipa nikanywa. Huo ile kuvaa nguo yake lile, ana kanzu lake jekundu, jeusi, si nini, jeupe.
Nyeupe.
Ehe. Kwa hiyo sasa unasemaje? Mimi nimekuja nikuue wewe, wewe mchawi. Nikamwambia ushaharibu watoto wangu, ushaua mtoto wangu, bado unaniletea mimi mazinga umbwe. Sitakubaliana na wewe. Mganga akasema ngoja niondoke nitakuja. Ndio kaondoka kwake pale.
Mpaka leo hajarudi.
Kaondoka asubuhi hiyo.
Ah, baadaye akarudi tena.
Huyu mama alipokuja ni sehemu ya pili. Akaleta mgozi wake wa chatu, mimi naanua nguo nyuma, kauweka kwenye mkeka barazani. Unaona yuko wapi kanikimbia? Yuko wapi kanikimbia? Mimi natoka nasikia kanikimbia, kanikimbia. Mimi nikatoka nikaja pale nje. Nilipofika nje pale namuona huyu bwana karudi tena yeye. Katandika ngozi ya chatu. Nikamwambia wewe sikuogopi na sikukukimbia, naanua nguo zangu ziko nyuma huko, niziweke ndani. Ndio kilichofanya yule jamaa atangazie watu. Mimi nimesema kaja kunizalilisha na familia yangu. Kaja kunizalilisha na familia yangu. Kaja kunigombanisha na familia yangu.
Kweli.
Lakini yule sio mganga, kanikosanisha na familia yangu.
Ni kweli.
Ndio hicho kikubwa tu kilichojiri pale. Ndio mganga kawaambia leo nawatoa, nikamwambia haya toweni, awatoe marehemu. Yeye sikaja kufanya kazi, awatoe.
Ulishafiwa baba na watoto wako wengine?
Mimi sijafiwa na mtoto mwingine, nilifiwa na mtoto mmoja mkubwa kaka yao. Nikafiwa na dada yake Nesi. Lakini hao walikufa kwa magonjwa yao. Huyu mmoja mnywa kwa kunywa, miguu inavimba. Hata ukichanja damu haitoki, inatoka maji. Unaona hiyo? Kwa hiyo vitu vyake vya mwilini vimefeli. Sasa wanapotangaza ubaya ni wao wananigombanisha mimi na familia.
Ni kweli. Basi.
Wasitangaze matangazo ya ajabu kinyume cha mimi.
Kwa sasa hivi wewe na wanao hamuelewani.
Yaani siku mbili tatu hizi baada ya ugonjwa wa huyu ndio hatuelewani.
Jamani. Zamani mlikuwa mko sawa tu.
Wamegeuka. Si wanalala humo, wanaamka humo, wanakula humo, matatizo yao mimi. Shida zikiwapata ni mimi mwenyewe nashughulikia.
Mganga kaja kuharibu.
Mganga kawaharibu.
Hajaja tena lakini tangu alipotoka jana.
Toka jana yule hawezi kurudi, nabaki tumboni kwako.
Kwa kesho ndo mnazika.
Kesho nazika. Kesho mimi nazika.
Jakaja kesho tena.
Haji, mama yule haji. Mimi kesho nazika mtoto wangu.
Basi sawa. Pole baba na mitihani.
Ndio hicho kilichojiri.
Lakini yote haya chanzo kikubwa ni mganga. Mganga ndo amekuja kuthibitisha hizi taarifa, amewaeleza wale watoto na kila mtu na anachoamini. Kwa hiyo watoto wanaonekana wamemwamini zaidi mganga kwamba baba yao ndo mtu mbaya na baba yao ndo mchawi ambaye amesababisha kifo cha ndugu yao. Na kwa mujibu wa Kurwa, kama ulivyokuwa umemsikia mara kwanza tunaongea naye, anasema kwamba hata yeye ameambiwa yuko kwenye chain ya hiyo watoto wa huyo mzee kufa, na yeye pia atakufa kwa sababu yani ndio hivyo, ndio mpango uliopo. Sasa unaona vitu kama hivyo vinakuwa kwanza vinamkosesha mtu raha, nafikiri vitamtia hofu yule kijana, kwa sababu mganga anamwambia kwamba katika watu ambao wanatakiwa kufa na wewe pia.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu fulani hivi ambavyo kiukweli ukivisikiliza katika hali ya kawaida, masikio ya kiubinadamu, unaona kabisa ni vitu vya uchonganishi, ni vitu vibaya ambavyo vinaweza vikaleta tafrani kubwa tu katika jamii yetu, kwa sababu mtu kuambiwa kwamba fulani ndo amemuua fulani kwa njia za kishirikina, njia ambazo hazina ushahidi, kwa sababu kiukweli swala la uchawi au swala la mtu kufanya ushirikina ni kitu ambacho hakina ushahidi. Hata mtu ukiambiwa mchawi kwanza huwezi kujitetea, hata usemeje huwezi kueleweka, unaonekana wewe ni mchawi tu, kwa sababu uchawi hauna ushahidi kwamba tutasimama tutakuchana sehemu tutaona kweli wewe ni mchawi au tutaona kama wewe sio mchawi. Kwa hiyo mtu huyu baba kila anavyojaribu kujielezea, kujipapatua kwamba yeye hahusiki na hivyo vitu, hakuna mtu ambaye anaelewa. Kwa kifupi, jamii nzima ya eneo ambalo anaishi huyu mzee pale ambako ndio kuna msiba wa kijana wake, hakuna mtu yoyote ambaye anakubaliana na kwamba yule mzee sio mchawi. Jamii nzima inasema kwamba baba kweli ni mchawi na ni kweli ameua mwanae na kweli aliua watoto wake, lakini mwenyewe anakwambia watoto wake au ambao walifariki walifariki kwa maradhi yao, na kila mtu anajua, sio kama yeye ndo alisababisha kifo hicho au vifo vyao. Kwa hiyo ndio hivyo, kiukweli ni tafrani ambayo inaendelea kwenye hiyo familia. Tuwaombee tu, kama baadaye watakaa wataelewana, haya mambo yataisha, itakuwa heri. Lakini kikubwa tu ni kwamba yule kijana leo amezikwa, na kiukweli amezikwa haswa. Kwa wenyewe wakazi wa Keko wanakuambia haijawahi kutokea. Yaani watu wengi sana wamekwenda kuzika. Yaani wameenda kumzika huyo kijana, amezikwa kwenye makaburi ya Chang'ombe, amezikwa kweli kweli. Watu wengi walienda huko kwa ajili ya kwenda kushuhudia maziko yake. Maana unajua vitu vingi vimepita katika msiba wake, kwamba sijui hajafa, sijui amepiga chafya, sijui nini. Ni mambo mengi ambayo yalikuwa yameongelewa na yametokea. Lakini ni kwamba ndio hivyo, amefariki na amezikwa leo katika makaburi ya Chang'ombe, na kama nilivyokuambia umati umekuwa mkubwa katika kushuhudia maziko yake. Jamani, tuombeane kheri, tutakiane kheri, lakini tufanye ibada, tujue kwamba Mungu yupo na tuabudu Mungu. Hizi imani nyingine zinatuchanganya na zinaweza zikasababisha madhara makubwa sana kwenye jamii yetu. Usiache tu kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.